Karibu sana. Mimi ni daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Dr. Mengi. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yangu, na kuomba ukliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo nakuletea mambo ya kutambua katika mahusiano. Kuna mambo mengi ya kutambua katika mahusiano, kwa sababu mahusiano yana mwanzo na yana mwisho. Lakini leo nakwenda kuzungumzia mwanamke. Unajua kuna tofauti kubwa sana ya kimaamuzi baina ya mwanamke na mwanamume, hasa pale inapofikia hatua mnataka kutengana. Unajua mwanamke yeye mara nyingi hisia zake zinaonekana wazi kabisa. Yaani mwanamke akipenda anaonyesha wazi kwamba anapenda na anachanganyikiwa, na hisia zake wala hazijifichi. Na mwanamke akichukia vile vile unamuona kabisa, unajua sasa huyu amechukia, na anaga uvumilivu yeye katika kuchukia, hata kuonyesha dhahiri kabisa. Ndio maana mara nyingi mwanamke akibadilika hata katika mahusiano, basi utaanza kumuona hana kupepesa macho, atakujibu vile ambavyo yeye anaweza, kwa sababu tayari ana uhakika, ana sehemu nyingine ambayo tayari amekwisha wekeza moyo wake. Ni tofauti sana hawa wanawake, tofauti na mwanamume. Na mwanamke hupenda kwa hisia, na mwanamke vile vile hisia zake zikiisha ashindi kukuonyesha kwamba hana hisia na wewe kabisa kabisa. Utamuona tu kile anachokifanya kinakuwa kiko tofauti. Sasa leo tunakwenda kujifunza na daktari wako wa mapenzi anajulikanaye jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Tunaenda kuangalia hisia ambazo mwanamke anazionyesha au vitu gani ambavyo mwanamke anavionyesha kwa kuonyesha kwamba huyu tayari amekwisha choka na muda wowote mnaweza mkaachana. Lakini kuna utofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Mwanamume yeye anaweza akavumilia kidogo, lakini wakati mwingine pia mwanamume ana maamuzi ya haraka. Yaani ukizingua neno kuachana, mwanamume dakika tatu nyingi anakuambia tuachane, kila mtu aangalie 50 zake. Lakini mwanamke anachukua process ndefu, process ndefu, na process zenyewe ni kukuonyesha wewe dalili ambazo ziko tofauti tofauti, na mwisho wake mambo yanakwisha. Sasa tunaenda kuangalia leo mambo matano ambayo mwanamke akiyafanya hayo, basi ujue hapo wewe safari yako ni fupi sana ya mahusiano yenu. Mambo gani hayo? Mwanamke ambaye anataka kuachana na wewe hupenda kujitenga, yani hupenda kujitenga. Yani mwanamke ambaye anapenda kujitenga na mpenzi wake atakuwa ni kwenye hatua za awali za kuelekea kuachana na mpenzi wake. Tabia ya mwanamke kutopenda kukaa karibu na mumewe au mpenzi wake inatajwa kama ishara ya kuchoka au kukinai penzi. Hoja inabaki pale pale niliposema mwanamke yeye mara nyingi hushindwa kuamua haraka, hivyo hutengeneza kwa taratibu hali ya kumpuuza mpenzi wake. Sasa hali hii ni ile hali yeye anajitenga, anakaa mbali na wewe. Mara nyingine unaweza ukarudi, yeye katoka nje akakuacha ndani. Mara nyingine labda wewe umekaa unataka muangalie TV pamoja na mkeo ama mpenzi wako, yeye anatoka anaenda nje kuongea na mashoga zake, au yeye anatoka anaenda kufanya kitu kingine ambacho kilikuwa hakina ulazima. Kwa hiyo katika dalili kuonyesha mwanamke anataka kuachana na wewe muda si mrefu, ila anaonyesha viashiria, mwanamke huyo hupenda kujitenga, yani hupenda kukaa mbali kabisa na wewe. Kwa maana anapokaa mbali na wewe anajipa matumaini kwamba moyo wake tayari unaanza kukutoa. Sasa hapa kujitenga kuna namna nyingi. Kuna namna ya kwanza, kwa mfano mtu alioa, utamuona tu hataki ushirikiano mzuri. Wakati mwingine wewe uko kitandani, yeye anaangalia TV, wewe ukiangalia TV, yeye anakwenda kitandani, vitu kama hivyo. Na wakati mwingine wewe Unakaa pale unatazama TV, basi kila kitu yeye anajitenga, anakaa pembeni, hataki kabisa kuwa karibu na wewe, basi ujue hapo ni dalili ambazo muda wowote anaweza akaachana na wewe. Kwa hiyo na dalili zingine ambazo za kujitenga, zile ambazo hataki kuonyesha ukaribu na wewe. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo mara nyingi mwanamke ambaye anataka kuachana na wewe huzionyesha. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili, hupoteza hamu ya tendo la ndoa. Mwanamke ambaye afurahii tendo la ndoa kwa mumewe au mpenzi wake yuko kwenye hatua ya kuachana. Mara zote msisimko wa kimapenzi wa mwanamke huashiria kutoshelezwa kihisia. Yaani mwanamke anapokuwa katika mapenzi na ule msisimko, anaonyesha kwamba amekinai hisia zile nzuri, ndiyo inaonyesha umuhimu kwa yeye kwenye mahusiano yake. Yaani anapokuwa na hisia mwanamke anapompenda mtu, basi ule msisimko wa kimapenzi unaongezeka, kwa sababu mapenzi yanategemea ubongo, na ubongo ukiwa una vitu viwili tofauti, hata wewe ukiwa na mawazo ukienda kufanya mapenzi unakuwa hauko sawa, kwa sababu tayari kuna vitu viwili unavifikiria. Kwa hiyo mwanamke ambaye anapoteza hamu ya tendo la ndoa kwa mumewe, si kwa maradhi. Yaani mwanamke ambaye anataka kuachana na wewe, mara nyingi ubongo wake anafikiria sehemu ya pili, akufikirii wewe. Kwa hiyo kabla hata haja kuambia, anaonyesha dalili ya kutoshiriki vizuri tendo, kwa maana ule ushirikiano wake wa kimapenzi unakuwa hauko mzuri kwako. Kwa hiyo hata ule msisimko wake unakuwa hauko vizuri, kwa maana moja kwa moja anapoteza hisia za kimapenzi. Kwa hiyo anapopoteza hisia za kimapenzi, na wewe pia anakupoteza ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ukiona hali kama hii, basi ujue huyo uliokuwa naye muda wote anataka muachane. Lakini wewe mwanamume una sababu. Wakati mwingine unaweza ukawa unajua kwamba kuna kitu gani kilitokea ndio mpaka ikawa hali hiyo. Kitu gani ambacho labda mimi nilikisababisha. Mwanamume anaweza kujua hilo, lakini mwanamke mara nyingi anapotaka kukuacha basi hupoteza hamu ya tendo la ndoa. Na wakati mwingine unaweza ukamuita, labda mpo katika mahusiano, anashindwa tu kukuambia sitaki, anakuja, lakini ushiriki wake unakuwa si mzuri kama vile ambavyo alivyokuwa awali, kwa sababu wewe unamtambua vizuri kabisa kwamba huyu anaweza na anafanya kitu ambacho kiko bora zaidi, lakini sasa unamuona anakwenda tofauti na vile ambavyo wewe umemzoea. Na mwanamke ambaye anataka kuachana na wewe hupenda kukosoa kila kitu. Kwa nini mwanamke huyu hupenda kukosoa kila kitu unachokifanya? Kama nilivyosema, kujua historia ya penzi lenu ni namna lilivyoanza ni jambo muhimu, kwa sababu husaidia kujua kama kuna mabadiliko hatarishi au kuna hali ya kawaida. Ikitokea mpenzi wako ambaye hapo mwanzo alikuwa msikivu, ghafla akaanza kuwa yeye ni mkosaji, akusikilizi vizuri, anakupinga, na mwenendo wako hataki, kila unachofikiria kukifanya yeye hataki. Tambua kuwa hiyo ni ishara kuwa amechoka kuwa na wewe. Wewe kilichobaki nafasi tu ya kuachana na wewe. Hiyo ni hali halisi kabisa. Yaani hupenda kukosoa kila kitu. Yaani hakuna kitu ambacho wewe utafanya yeye anaweza akakusikiliza. Yaani mara nyingi utakachokifanya wewe yeye kukisikiliza kinakuwa ni nadra sana. Sasa yani hupenda kukukosoa tu kwamba mimi hapo umekosea bwana, hapo hapana. Yani hana lile ambalo atanyoosha kusema kwamba hapa nimekukubalia, hapana. Kwa maana ukiona dalili hizi nilizokupa, basi ujue huyu mtu muda si mrefu yuko tayari kwa ajili ya kufanyaje, kuachana na wewe. Yani hayupo karibu kabisa na wewe, na muda wowote mnaweza mkaachana. Kwa hiyo mwanamke bwana, katika kuachana na mpenzi wake anaonyesha hisia tofauti, yani anabadilika taratibu, tofauti na mwanamume ambaye anaweza akatamka tu kwa mara moja. Kwa hiyo nimekwambia jambo la tatu, Mwanamke ambaye anataka kuacha mahusiano yake ama kuachana na wewe hupenda kukosoa kila jambo ambalo utamwambia, basi yeye analikosoa, au kila jambo ambalo wewe utalieleza, basi yeye analitoa makosa. Hakuna hata moja ambalo atakwambia wewe uko sahihi. Tunakuja sababu ama dalili ya nne. Mwanamke ambaye anataka kuachana na wewe anaanza kwanza kuondoa ile hali ya kukutegemea. Kwa mfano, mwanamke ulikuwa ukimsaidia labda asubuhi unampa pesa ya kula, mchana akitaka kwenda saruni unampa pesa ya kusuka nywele. Lakini kwa mwanamke ambaye anataka kuachana na wewe, hii hali zote yeye anaanza kuzikacha kwako. Kama alikuwa akiomba hela ya kula, anaachana na wewe, basi ujue kuna mwenzio tayari anahudumia. Kama alikuwa anakuambia hela ya kodi, tayari anaachana na wewe hilo swala, kwa sababu ujue kuna mwenzio tayari anafanyaje, amemwahidi atamlipia. Lakini pia kama kuna hela ambayo unampaga ya kusuka, tayari unamkuta kashasuka nywele zingine, hujui pesa amepata wapi, basi ujue tayari huyu mtu anaonyesha zile saini ama dalili za kutaka kuachana na wewe, kwa sababu anaona kabisa huyu mtu mimi muda wote naachana naye. Kwa hiyo hii ni hali ambayo mwanamke anayetaka kutengana na mpenzi wake wa kiume huonyesha dalili hizo. Huonyesha dalili hizo. Yaani ni dalili ambazo wewe mwenyewe utaona tu. Ikiwa alikuwa anakuomba nauli labda, au fedha ya matumizi, au ada kwa wanafunzi wa chuo, na nyingine, basi akwambii, utaona tu anaendelea kufanya mambo yake na hana muda na wewe tena. Yeye hakwambii kabisa, sijui kula, sijui nini nini, hapana. Basi ujue hapo kuna dalili za kuonyesha kwamba kuna mwenzio yupo na mwenzio tayari anafanyaje, anahudumia. Kwa hiyo mwanamke anataka kuachana na wewe, katika dalili ya nne ni kuto kukutegemea. Yaani hakutegemei kabisa, hakutegemei kabisa. Na wewe unaanza kujiuliza maswali, kama alikuwa anakuombaga vocha ya kuombi, lakini unamkuta anaongea na simu, anachati, hapo ndo utajiuliza kwamba hela amepata wapi ama la, au imekuwaje. Yaani anaondosha ile hali kwa sababu anajua ukishampa chako tayari utakuwa umempa command na tayari atakuwa katika himaya yako, kitu ambacho yeye mara nyingi anakiogopa sana wakati anataka kuachana na wewe, kwa sababu anajua kile kitu kitakuwa ni sababu ya wewe kumkwamisha katika safari yake. Tunakuja kuangalia jambo la tano ambalo mwanamke mara nyingi akilifanya, basi ujue muda wote anataka kutengana na wewe. Jambo la tano, mwanamke anataka kutengana na wewe, kupunguza mawasiliano. Hapa kuna utofauti kidogo. Kuna wanandoa na wale wenye mahusiano ya kawaida. Kupunguza mawasiliano, tuanze kuangalia kwa wale ambao hawajaoana. Kwa mfano, kwa mwanamke ambaye anakupenda hasa kwa dhati ya moyo wake, hawezi kusubutu kushinda kutwa nzima asijue hali yako. Sio kweli. Lazima atakupigia kujua unaendeleaje, ukoje, ama mambo yanakwenda vipi. Yaani mwanamke ambaye anajali uwepo wako na anatambua uwepo wako, basi lazima atakupigia. Na wakati mwingine hata mara tatu, anaweza akakupigia asubuhi alipoamka, kabla hajafanya kitu chochote, akataka kujua umeamkaje kama mpenzi wake, unaendeleaje, halafu yake anaendelea kufanya shughuli zingine. Mchana vile vile anaweza akawa anakula ugali akakutumia hata message akakwambia umekula, karibu kula. Yani hayo ni mahaba. Sasa ukiona mwanamke anapunguza mawasiliano, kwa maana tayari kuna mtu mwingine ambaye anawasiliana naye. Sasa ule muda wa kuwasiliana na wewe lazima ufanyeje? Upungue. Sasa muda mwingi tayari kuna mtu ambaye yuko ndani ya moyo wake. Nadhani nilishakwambia kwamba mapenzi yalivyo yana mambo mengi sana.
Sasa hali ya kupunguza mawasiliano na mwanamke, hisia zake pia za kutaka kuwasiliana na wewe zinafanyaje? Zinapungua, hivyo huoni dalili ya yeye kukusalimia wala kujua hali yako unaendeleaje. Kwa hali hii kusema kweli ni hali nzito, nzito kabisa, nzito kabisa, kwa sababu ni hali ambayo ukija kuitazama lazima ushtushwe nayo. Turudi kwa upande wale wanandoa. Unajua wanandoa wana mambo mengi kwa sababu wameshakaa muda mrefu, na ukiona pia mawasiliano yao yanapungua kwa aina tofauti. Kwa mfano, mwanamke anaweza akapunguza hisia zake kwako kwa kuona kwamba labda wewe una nafasi katika maisha yake, akaona huyu sasa hivi ana nafasi kwa hiyo anapunguza mawasiliano kwa kujua kwamba wewe tena una nafasi. Na wakati mwingine mawasiliano ya mke na mume, kuambiana taarifa za ndugu, labda baba alipiga, shangazi alifanya hiki, basi utakuta labda baba yake kapiga, anaongea naye matatizo yake, anamalizana na yeye, wewe hataki kukuhusisha. Labda dada yake kuna jambo, utakuta tu analimaliza mwenyewe, hataki kuwasiliana na wewe kama mume kukuambia kitu gani kinakwenda, na hataki hata kuwasiliana na wewe ukiwa kazini kupata mambo tofauti, ajue tu mambo yanakwendaje. Kwa hiyo ukiona dalili hizi, anapunguza mawasiliano, ni dalili mojawapo kubwa kabisa katika dalili hizi ambazo leo nimekufundisha, ambaye ya kuonyesha kwamba mwanamke huyu muda si mrefu mnatengana. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, kama tulivyoona dalili hizi, leo nimejaribu kukupa dalili 5 ambazo zitakuashiria kwamba huyu mwanamke muda wowote anaachana na wewe. Nimekwambia dalili ya kwanza, ukiona mwanamke anapenda kujitenga, yani hapendi kuwa na wewe muda mwingi, basi ujue huyu mtu muda wote anaweza akakuacha kwa sababu hapendi. Na nilikuelezea pia dalili ya pili. Dalili ya pili nilisema hupoteza hamu ya tendo la ndoa. Mwanamke ambaye anataka kuachana na wewe, hisia zake zinapungua za kimapenzi, yani anapoteza zile hisia zake kwako, tayari zile hisia ameshazihamishia sehemu nyingine. Na nilikwambia mwanamke tofauti na mwanamume. Mwanamke anapenda kwa hisia, mwanamume anatamani. Ndio maana mwanamume akikutana na mwanamke yote tu ana perform, lakini moyo wake mara nyingi anakuwa kwa yule ambaye yeye anampenda. Lakini mwanamke asiyekuwa kipenzi chake hawezi kuperform vizuri, sababu hisia zake zinafanyaje? Zinapotea. Ndio maana utakuta wanawake wengi wanaojiuza wanafanya mapenzi na wanaume hata 10, 20, lakini hawana hisia wao. Wao wako wanawaza ni pesa tu. Lakini mwanamke mwenye hisia huwa utoshelezwa na yule amempenda. Kwa hiyo ukiona mwanamke anapoteza hamu ya tendo la ndoa, nimekuambia hiyo ni dalili ya pili. Lakini nikakwambia tena dalili ya tatu, hupenda kukosoa kila kitu. Yaani kila kitu ambacho utamwambia yeye anakipinga na kukikosoa. Hii inaonyesha kwamba anataka mtofautiane kimawazo, mtofautiane katika kila kitu. Kwa maana mkitofautiana, yeye kwake itakuwa ni njia rahisi ya yeye maamuzi yale aliyokusudia kutokea, kwa sababu ndio maamuzi ambayo yeye kwake yanakuwa ni mazuri kwa upande wake. Kwa hiyo kwa kuwa tayari amekwisha jipanga nayo. Na nilikwambia dalili ya nne ni kuto kukutegemea. Sahihi, kwa sababu kutegemea ndo kila kitu. Kwa mfano mwanamke, wewe unakuwa jeuli kumkemea mkeo ama mpenzi wako kwa sababu wewe unamhudumia. Sasa kama hutoi huduma yeyote na hahitaji huduma yoyote kutoka kwako, kwa maana huyu anakuondolea nafasi yako ya kuwa na amri kwake. Sasa kitendo cha kuondoa nafasi yako ya wewe kuwa na amri kwake inamaanisha kwamba muda wowote nafasi hiyo anaichukua mwingine. Sasa kwa maana ya kwamba hiyo nafasi akichukua mwingine, basi ujue tena una nafasi hiyo. Ndio dalili ambayo mwanamke pia anakuonyesha kama anataka kuachana na wewe. Na nilikwambia ya mwisho ambaye ni ya tano kwamba anapunguza mawasiliano.
Nijaribu kusema kitu tu kidogo katika hili, ni kwa sababu nilikwisha kuelezea, ila najaribu kukukumbusha kwamba kupunguza mawasiliano ni jambo kubwa sana katika mahusiano ya aina yoyote, ukiachilia mahusiano ya kimapenzi, lakini mahusiano ya aina yoyote yale ambayo hayana mawasiliano, kwa maana tayari yanapotea. Kwa mfano, tuanze mahusiano ya kimapenzi ambayo ndo kusudio letu la leo, kwamba katika mahusiano ya kimapenzi kupunguza mawasiliano, kwa maana kupunguza hali ya mtu kukuweka ndani ya moyo wake, kwa sababu mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye anayekuthamini, mtu ambaye anayekujali lazima ajue wewe unaendeleaje, unafanya nini, kwa wakati gani. Ukiona mtu anafanya vitu vyake, hajui wewe umekula, hajui wewe uko wapi, unaendeleaje, ujue huyu mtu tayari hayupo katika target yako, kwa maana hawasiliani na wewe, kwa maana tayari huyu hana penzi wa dhati. Kwa mfano, tukija kwenye ngazi ya kupunguza mawasiliano, ngazi ya familia ya kindugu, kama ndugu hamwasiliani, basi hata ukaribu wenu unakuwa haupo mzuri. Ingawa kwenye udugu hauwezi ukawasiliana kila siku, lakini pia mawasiliano lazima yawepo. Mjomba akiumwa lazima wengine mjue. Ndugu yenu yoyote akiumwa lazima wengine mjue. Ama kukitokea harusi, shughuli yoyote ya kifamilia, kwa maana mnawasiliana kwamba kuna jambo linataka lifanyike la kifamilia. Kwa maana ukiona linapunguzwa ili swala la kuwasiliana, tayari hapo kuna chuki ndani yake inaingia. Kwa hiyo basi hata katika mahusiano, dalili ya tano, kupunguza mawasiliano ni dalili mbaya sana katika mahusiano, na inaonyesha kwamba muda wowote huyu mtu anafanyaje? Anakukacha. Ndugu mpenzi msikilizaji, ni mimi daktari wako wa mapenzi. Leo nimekupa dalili tano za kuonyesha kwamba huyu mwanamke anayetaka kuachana na wewe anataka kukuacha na kukuonyesha dalili hizo. Lakini nilikwambia pale awali, mwanamume yeye mara nyingi hana shida. Mwanamume yeye ana uwezo wa kuamua papo hapo na kila kitu kikaenda vizuri tu bila shaka yeyote. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, na kuomba jambo moja. Kama ndo mara yako ya kwanza, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini kama mara yako ya pili, naomba utazame video yote hii kama ilivyo, udondoshe maoni yako pale comment yako na utoe ushauri, sio mbaya. Na nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 17 69 10. Kama una swali lolote, kama una jambo lolote la kushauri, kama una chochote cha kuuliza, si mbaya. Karibu katika channel yangu, naomba support yako. Asante. Ni mimi daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu.